Karibu TUZUNGUMZE KISWAHILI, lugha ya taifa adhimu la Tanzania.
Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru Tanzania yetu.
Naam. Karibu tena ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka hapa GMTV Online. Na leo katika kile kipindi chetu mubashara kabisa cha TUZUNGUMZE KISWAHILI, lugha ya taifa adhimu kabisa la Tanzania, lugha inayowaunganisha wana wa Afrika ya Mashariki na lugha inayowaunganisha Waafrika kwa ujumla. Twende tuangalie maana ya neno makurubundi. Tukaliangalie na tulitazame, tulichambue kwa kina na kwa undani, kinaga ubaga neno makurubundi. Tukianza kwa kulichambua neno makurubundi, ni neno ambalo linalopatikana katika mpangilio wa nomino, yaani kategoria ya maneno aina ya nomino. Na ngeli hii katika mpangilio wake wa kisintaksia unapatikana katika mpangilio wa tatu wa ngeli za kisintaksia, yaani ngeli ya lia. Ama kwa maana neno makurubundi linamaanisha ile hali ya utata ama fujo ambayo anayofanya mtu ili kupata kitu fulani. Ni hali ya utata ama fujo inayofanywa na mtu au watu kwa ajili ya kupata kitu fulani ambacho watu hao au mtu huyo amekiazimia kukipata, iwe ni kwa njia iliyokuwa ya halali ama kwa njia isiyokuwa ya halali. Hiyo ndiyo maana halisi kabisa ya neno makurubundi kwa mujibu wa kamusi elezi ya Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili, yaani TUKI. Imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi mwanaisimu chipukizi Nyamguma Mwana Mpambije kutoka hapa GMTV Online. Itakuwa ni jambo la ajabu sana kwa yule mzalendo wa taifa la Tanzania na mpenzi wa lugha hii adhimu kabisa ya Kiswahili kupita bila kubonyeza neno subscribe katika maandishi mekundu kisha alama ya kengele, ili kuwa ni wa kwanza kupata taarifa zetu za simulizi na misamiati tutakayokuwa tukiitoa kutoka hapa GMTV Online, kisima cha maarifa ya Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Shukran na karibu tena ndugu msikilizaji, ulipo nipo, kisa na maana ni mwendo wa kusikiliza TUZUNGUMZE KISWAHILI kutoka hapa GMTV Online.